Hello, hello again, Voice of Siraji hapa. Unaweza kupenda kuniita Mr. Hello Again. Na nataka nikupitishe katika mitandao ya kijamii ambako huko kuna moto umewaka. Yaani always hakukosi jambo ambalo sisi tupo kwa ajili ya kukuletea kutokea huko ambako ni duniani sisi tunaita. Na hapa nina taarifa kutoka kwenye kurasa ya Instagram ya ZUCHU ambako mahusiano yake na Diamond Platnumz yanaonekana kupamba moto. Hawa watu wawili wanaonesha mahaba hadharani, mahaba ndindini wanasema Waswahili. Na hii ni kutokana na picha ambazo ZUCHU ameweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na picha hizo zilikuwa zikionyesha ni picha ambazo walikuwa ZUCHU amevalia hijab, lakini pia Diamond Platnumz alikuwa amevalia mavazi ya kanzo. Ni aina ya mavazi ambayo mara nyingi haya kwa uvaaji huu ambao sisi tumepita pita huko duniani ni mavazi kutoka Dubai. Watu wa Dubai wanapenda kuvaa hivi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvaa. Of course katika uvaaji, hasa hasa katika mavazi haya ambayo ni ya Kiislamu, hasa katika aina ya vilemba huwa kuna namna ya kufunga, na vilemba hivi huwa vinaashiria namna nchi gani unatoka. Kuna namna ukifunga kilemba unaonekana umetoka Dubai, lakini kuna namna ukifunga kilemba unaonekana umetoka Saudia. So ni mavazi ambayo yameonekana kama ametoka Dubai, na ZUCHU akiwa amevaa hijab. Ni kapo ambayo haina maelezo, ni kapo ambayo mahusiano yake yamekuwa on trending katika baadhi ya mambo mengi, lakini ambacho watu wanazidi kujiuliza ni Diamond Platnumz kutoonekana kumposti posti sana ZUCHU, lakini pia ZUCHU ameonekana kumposti sana Diamond Platnumz katika kurasa yake ya Instagram. Anyway, tuachane na hilo. Kitu ambacho nataka nikusogezee ni katika posti hizi, ukiwa na swipe left utakutana na kionjo ambacho ZUCHU ameamua kukiachia, na hii inaonekana ni ngoma yake mpya ambayo mwaka 2023 ni mwaka ambao ameamua kuja nayo kwa nguvu. And guess what? Kwamba hizi ni ngoma ambazo ZUCHU aliweza kuanza nazo. Kama utakuwa unakumbuka katika ngoma za mwanzo mwanzo mwa ZUCHU aliimba maadhi fulani hivi kama pwani pwani hivi, ngoma kama sio taarabu, sio taarabu kama sio taarabu, yani ni bongo flavor fulani hivi ambayo watu wanaita I think by Buddha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameturudisha huko ambako alikoanzia. Tulimzoea wakati anakuja na ngoma zake zile kama Nisamee, watu walimpokea kwa sababu ni ngoma zilikuwa ni tamu, zina mashairi mazuri, melody ilikuwa very very unique, ukiachilia mbali wasanii ambao tayari walikuwepo Bongo hapa. Lakini pia aliingia akikutana na mahitaji ya muziki kama huo katika industry ya Bongo Flava nchini Tanzania. So katika kionjo hiki ambako amekiachia ni mule mule ambako alipita kitambo. Ni nyimbo fulani ambayo inaonekana kusifia mahusiano ya mtu fulani, lakini pia ni nyimbo ambayo ni ya mapenzi. Ukisikiliza vizuri katika moja ya andiko ama mstari ambao ameweza kuuimba ZUCHU humu, utasikia kwamba hata nikinuna huko ndo kudeka kwangu. Of course watu wengi huwa na kila aina ya mtu ambavyo yupo. So ZUCHU anakuambia yeye akinuna huko ndiko kudeka kwake, na hapa inaonekana ni message ambayo anamtupia Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kinaendelea juu yao kwamba wapo katika mahusiano, na that's why ameamua kuposti picha zake ambazo ameambatanisha na kionjo hiki kutokana na kile ambacho alikiimba. Ni message ambayo direct inaenda kwa Diamond Platnumz na message ambayo inaenda kwa watu ambao wanapendana. Kama uko na mwanamke wako, kama uko na mwanaume wako, basi nyimbo pekee ya kusikiliza kwa wakati huu mwaka 2023 mwanzoni kabisa, na ukiwa ni mwezi wa wapenda nao, basi ni ngoma hiyo ambayo ZUCHU ameamua kukiachilia kionjo hiko. Hatujui lini itatoka, but soon tutarajie kusikia mziki mzuri, lakini mziki mtamu kutoka kwa mwanadada huyu ambaye anapatikana WCB. Sasa kitu ambacho mashabiki wamejiuliza ni kutokana na kauli ambayo Baba Levo aliweza kuichapisha siku zilizopita katika kurasa yake Instagram kwamba zimetengwa zaidi ya milioni 175 kulea ujauzito wa ZUCHU, na inasemekana kwamba ZUCHU hatojihusisha na show, lakini pia ZUCHU hatoingia studio, ZUCHU hatosafiri kwenda sehemu yoyote. Maana yake atakaa ndani kwa ajili ya kulea ujauzito wake. Sasa kionjo hiki kina reflect nini kutokana na kauli ya Baba Levo kwamba Baba Levo alikuwa anawalisha matango pori baadhi ya mashabiki wa ZUCHU kwamba hatofanya ngoma yoyote? Hiki hapo kionjo ambacho ZUCHU ameamua kukileta kwa mashabiki zake kama zawadi, lakini pia kwa watu wote ambao wana kapo zinazoeleweka. Maana yake ni kapo ambazo watu wanapendana. Na katika posti hii ambayo aliweza kuiposti, Walikuja ma celebrity kibao kwenye comment na wakaweza kusema ya kwao, na moja ya artist ambaye alikuja kudondoka hapa ni Haitham Kim, kama utakuwa unamfahamu vizuri. Yeye akaweka emoji fulani hivi, lakini pia alikuja Esma Platnumz akaandika biharusi. ZUCHU akaja kumjibu kwa kuweka emoji fulani hivi za kucheka. Manake ni kwamba ukiachilia hiki ambacho ZUCHU amekiposti kama kionjo, kuna jambo lingine lipo. Kama sio ndoa, kwamba tayari wameshafunga kutokana na picha hizo, basi tutarajie uwepo wa ndoa kati ya ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. Juma Lokole akaja yeye akaandika haki ya Mungu, akaweka emoji za kucheka akasema biharusi. Umeona bwana? Akaja DJ Omi Craze akasema anachoka. Sasa hapa sijui alikuwa anamaanisha nini. Of course inawezekana kuchoka kwake ni kule kuona ngoma ambazo zinadondoshwa na mwanadada kutoka WCB, na huyu ni DJ of course, anapiga ngoma nyingi, kwa hiyo amechoka kutokana na ukali wa ngoma ambayo iko jikoni inapikwa kutoka kwa ZUCHU. Walikuja ma celebrity wengi, lakini pia hata mashabiki wake. Huyu anaitwa The Real underscore Queen Julius akasema he ZUCHU, hiyo sauti sasa da utamuua Tom Kaka bana. ZUCHU so kwa sauti hiyo, mtoto wa Kizanzibari ndo kashamshika bwana. Akaweka emoji fulani hivi ya kucheka na kama kuonesha unajua design fulani hivi ya kukubali kile ambacho ZUCHU amekifanya. So kutokana na kionjo hiko, lakini pia kutokana na picha ambazo ZUCHU ameweza kushare, una mtizamo gani wewe? Unafikiri nini ambacho ZUCHU anakilenga hapa? Weka mtizamo wako, na mimi nikusihi tu kuendelea ku stay tuned kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kukupa update zote ambazo wewe inawezekana unazikosa kupitia mitandao ya kijamii, na mimi nipo kwa ajili ya kukufikishia hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello Again, mpaka wakati mwingine.